Naitwa Shedrack Maximilian, mkuu wa kitengo cha taka na usafi wa mazingira Manispaa ya Kinondoni. Leo tuko hapa kwenye kata ya Ndugumbi, lakini wenzetu kata za Magomeni, Tandale, Mwananyamala, wote Mzimuni, hizi kata ni hizi kata ambazo ziko hapa katikati ambazo mara nyingi zinaathirika na mafuriko na zina wakazi wengi kwa wakati mmoja, kwa maana ya msongamano. Tuko hapa kufanya usafi na wananchi wa Ndugumbi katika huu Kondoa, eneo la Kondoa. Sasa moja, kama tunavyofahamu, Dar es Salaam tuko kwenye kipindi cha El Nino, kimepumzika kidogo na utabiri wa hali ya hewa unaonyesha mvua itanyesha nyingi. Mitaro, kutosafisha mitaro midogo na mikubwa imeonekana ni chanzo kubwa cha mifuriko, kwa sababu sisi Manispaa ya Kinondoni tuko ukanda wa chini, kwa hiyo maji kutoka milimani huko juu yanapitia kwetu. Na kusema kweli tulipata madhara kidogo, lakini kama tusingekuwa tumefanya usafi awamu ya kwanza, madhara yangekuwa makubwa kwa watu na mali zao. Sasa utabiri wa hali ya hewa umeshatokea kwamba mvua za masika zinaweza zikaanza kunyesha wakati wowote na zitakuwa nyingi. Wito kwa wananchi, kila mwananchi anatakiwa asafishe maeneo yake, mifereji na maeneo yote. Na ndugu wananchi, niwaambie, kusafisha eneo, kufanya usafi kwenye eneo lako sio hiari, ni swala la lazima. Lakini na vitabu vyetu vya dini na malezi yetu sisi wa Tanzania tumelelewa hivyo, lazima ufanye usafi katika maeneo yao. Hata kule vijijini, ukiamka asubuhi unafagia uwanja, unaokota vitu visivyofaa. Ndio hivyo tulivyolelewa na ndio hivyo vitabu vyetu vinavyotufundisha. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa kata zote 20. Tukianza hapa tuko kwenye kata ya Ndugumbi. Wananchi wote fanyeni usafi kuanzia Jumatatu. Maafisa na kamati za mazingira za kata na mitaa tutaanza kupita kila eneo. Tunajua wananchi wengi wanafanya usafi kama hapo unapoona, lakini kuna wengine wakaidi. Wale wakaidi tutawachukulia hatua za kisheria. Haiwezekani wewe mtu mmoja usababishe wananchi wote waathirike kwa mafuriko na magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya wewe. Tutakuchukulia hatua na lazima ufanye usafi. Kwa hiyo natoa wito tusifikie hatua hiyo. Sisi tumelelewa vizuri wa Tanzania. Hakikisheni kila mtu anafanya usafi mbele kwenye nyumba yake na nje ya nyumba yake na kwenye mtaro wa serikali. Asante.
Kabisa mimi naitwa Tadei Siriamaka Masawe, diwani wa kata Ndugumbi. Sisi mara kwa mara tukifika mwisho wa mwezi, kama Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lazima tufanye usafi katika kata yetu ya Ndugumbi. Kwa mfano unavyoona leo, mheshimiwa mtangazaji, leo wananchi wamejaa wengi, tukusanya takataka, naona kwa sababu tunajua mafuriko yatapokuja usalama wetu ni mdogo, na utaratibu utakuwa ni endelevu mara kwa mara, na nina hakika tutafanikiwa na tutafanikiwa, ila mtaa huu kidogo, na kwa sababu ina sehemu mbili ya kuingiza maji machafu, huu wakati wa mafuriko matakataka yanakuwa mengi sana, na tunasafisha, kama mvua ikisha tunasafisha, panakuwa salama, na nahakikisha leo tutafanya vizuri, patakuwa salama, ili tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanafanikiwa na endelevu, na kama tumefanya ndivyo, mheshimiwa.
Jina langu Chano Abdalla Chano, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makanya. Leo Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tumekuwa na utaratibu kila mwisho wa mwezi kufanya usafi, lakini pia kumekuwa na changamoto ya wakazi kuwapa taarifa, lakini wamekuwa wagumu kujitokeza. Kama hivi jana nimepita PI kutangaza kwamba leo ni siku ya usafi na mkuu wa wilaya anaweza akapita. Kwa hiyo ni jukumu letu kujitokeza, lakini kama unavyoona wako waliojitokeza ni wachache, lakini waliopo wachache tunaendelea kupiga kazi. Changamoto kubwa ni michanga, kwa sababu mifereji kama hizi kichemba, maji yanapokuja huko yanakuja na mchanga, kwa hiyo chemba zinaziba, maji yanashindwa kwenda, yanashindwa kupita vizuri kwenye mifereji. Hatua za dharura tunazochukua ni kutoa taarifa, kudhibiti takataka, bila wasitupe taka ovyo, kwa sababu wanapotupa taka ovyo zinachukuliwa na maji zinakuja kuziba kwenye maeneo kama haya. Hii chemba unaona hapa imeziba, naendelea kuchimbua. Kwa hiyo elimu tumekuwa tukitoa kwamba wadhibiti takataka, takataka ziko kwenye mifuko, wasio wanatupa taka ovyo, sababu mvua zikinyesha zinabeba taka na kuja kuziba mifereji.
Kwa jina naitwa Amina Mtemvu, mwenyekiti wa CCM kata ya Ndugumbi. Tuko katika zoezi la usafi kama ilivyo kawaida. Mwisho Jumamosi ya mwisho wa mwezi lazima tufanye usafi, na hasa ile eneo letu ni eneo ambalo korofi.
Mvua tu ikinyesha kidogo linakumbwa na mafuriko, na ukizingatia hali halisi kwa ajili ya kuepukana na kipindupindu. Kwa hiyo tumehamasisha sisi tuko na wananchi hapa waje kutekeleza zoezi hili. Tunaomba sana msaada kwa serikali yetu liangalie kwa macho ili eneo, kwa sababu mvua tu zikinyesha kidogo tayari tunakumbwa na mafuriko. Tunaomba sana.